Karibu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu. Na siku ya leo niko hapa kwa ajili ya kupatia neno la Mungu kutoka katika Biblia. Na siku ya leo tunaangalia ahadi ya thamani kuu kutoka kwa Yesu Kristo. Ahadi ya thamani kuu kutoka kwa Yesu Kristo. Ni ahadi gani ya thamani kubwa ambayo tunatakiwa kuishikilia kila siku? Na hii tunaipata kutoka kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Ninaamini ni fungu ambalo wengi tunalifahamu, lakini hebu siku ya leo tulitazame kwa sura ambayo ni kuu na ni pana zaidi, sawasawa na mapenzi ya Mungu atakavyotuongoza kujifunza. 14 kitabu cha Yohana mstari wa kwanza inasema, msifadhaike mioyoni mwenu wala msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo. Yesu alipozungumza maneno yake alikuwa na nguvu sana, na yanaweza kutuchukua muda mrefu kuyatafakari, kwa sababu Mungu anaposema neno lake li hai, na ule uhai maana yake halina ukomo. Neno linakuwa halina ukomo wa utendaji, halina ukomo wa maarifa. Neno moja la Mungu linaweza kuwa na vitu vingi ndani yake, lakini haimaanishi na maana tofauti. Maana yake maana ni moja, lakini lililosheheni maelezo ya kutufanya tujifunze. Kwa hiyo sasa tukiangalia, anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu niamini na mimi. Maana yake nini? Tukisoma hapa tunagundua kitu ambacho Yesu alikuwa anataka kuambia wanafunzi. Anaambia msifadhaike, mnamwamini Mungu niamini na mimi. Kwa hiyo Yesu Kristo alikuwa anawaita wanafunzi wake wamwamini, kwa maana kulikuwa kuna changamoto kwenye kumwamini. Wanamwamini Mungu, basi wamwamini Yesu Kristo. Anawaita wamwamini, anawatia moyo wasifadhaike, kwa sababu wanaweza wakahisi kama wataachwa peke yao. Unajua, ukiwa na mtu anapoondoka kunakuwa na mfadhaiko. Kaa na mtu ambaye mmekuwa rafiki, muishi naye ndani ya nyumba moja, alafu asafiri, kuna ombwe fulani hivi linatokea katika mazingira, katika yani kuna feeling inatokea in fact. Lakini Yesu anawaambia msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu niamini na mimi. Anawaita ya kwamba muamini, anatuita tumwamini, tumwamini Kristo. Lakini mstari wa pili anasema nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia. Hii sentensi inabeba vitu viwili. Cha kwanza, kwa Baba kuna nafasi kwa kila mtu. Kuna nafasi kwa kila mtu. Lakini kitu cha pili anasema kama sivyo ningaliwaambia. Manake alikuwa rafiki kwao, kisichokuwepo wasichoweza kukipata angeliwaambia hiki kwa Mungu hakipatikani. Ni urafiki. Maana yake ni kana kwamba anakuambia yote nimewaambieni, na kama ingelikuwa tofauti ningaliwaambia. Alikuwa karibu nao, alikuwa rafiki nao, hakuwaficha mambo, aliwaambia kwa kadri walivyoweza kusikia. Kwa hiyo anawaambia ya kwamba kama sivyo ningeliwaambia. Ila sasa mstari wa 3, kabla ya kumalizia, huwa anasema maana naenda kuandalia nini? Mahali. Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali nitakuja tena. Kwa kumbe anakwenda kwenye process ya kutuandalia nini? Mahali, si ndio? Mahali pa kuishi, mahali. Inawezekana tutaiangalia hii kwa uzuri. Lakini anasema nikienda na kuandalia mahali nitakuja tena. Maana yake anakwenda kuandaa mahali, akishamaliza atakuja tena. Hii inatupatia picha gani? Ya kwamba Yesu yuko mbinguni kwa kazi moja ya kutuandalia mahali. Sasa kutuandalia mahali, mtu anaweza akasema okay, yuko anajenga nyumba nzuri za dhahabu na nini, lakini hiyo hata sio nani. Ngoja twende nionyeshe kitu ambacho kinatokea hapa. Ufunuo sura ya 12 anasema kuanzia mstari wa 7, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena wapi? Mbinguni. Kwa mahali pao hapakuonekana tena wapi? Mbinguni. Manake ni nini? Inatujulisha kuwa Shetani alipofukuzwa mahali pake hapakuonekana tena wapi? Mbinguni. Sio nyumba yake aliyokuwa inaishi iliungua, sio kwamba labda alikuwa na kiti mahali fulani kile kiti kikaondolewa. Mahali pake hapakuonekana. Ni sawa na mtu kwambia hauna sehemu tena katika moyo wangu. Manake mahali pako pameondoka katika fikra zake. Uwepo wako pale unaondoka. Kumbukumbu lako pale litaondoka. Sio tu eneo, ni wewe. Unapokuwa mahali, unapokuwa unafanya kazi mahali fulani, hiyo ni kuna mahali pako pale, kwa nafasi yako. Kwa hiyo unakuwa na nafasi. Kwa hiyo Yesu anasema nakwenda kuandalia nafasi. Naenda kuandalia muwe na uwepo, muweze kuwepo. Natamani natafuta lugha nzuri ya kuliweka hili, lakini inakuwa kidogo ni changamoto. Lakini mahali kama unavyo, yaani ukitaka kuelewa, ila shetani alipofukuzwa mahali pake, nafasi yake mbinguni haikuwepo tena. Kwa maana hiyo hata sisi Yesu amekwenda kutuandalia nafasi. Sasa anatuandalia nafasi? Tuelewe kitu kimoja. Biblia inatuambia kwamba Yesu ndiye mwombezi wetu, anatuombea siku zote. Ukisoma kitabu cha Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza. Kwa hiyo tunaelewa kwamba Yesu anatuombea. Anatuombea nini? Anatuandalia mahali. Maanake kushinda kwenda mbinguni ni mchakato mzito sana. Kwa maana hiyo sasa Yesu anatuombea. Anapotuombea na kututia moyo, anatuandalia mahali. Tukishirikiana naye tutakuwa na sehemu kule mbinguni. Tutakapokwenda mbinguni sehemu yetu ipo tayari. Hakuna atakaye kwenda mbinguni ghafla. Kila atakaye kwenda mbinguni sehemu yake imetengenezwa. Simaanishi nyumba, nafasi yake imetengenezwa. Jina lake lipo mbinguni. Na jina lako likiwepo, sehemu yako ipo. Sehemu yako ipo. Ndio maana mtu ambaye jina lake limeandikwa, kufutwa sio rahisi. Na likifutwa limefutwa. Kufutwa jina lako likiandikwa, ndio maana akasema msifurahi kwa vile pepo anavyowatii, bali furahini kwa sababu jina lenu limeandikwa wapi? Mbinguni. Likishaandikwa kufutwa sio rahisi, na likifutwa limefutwa. Sasa rafiki, nikutie moyo ya kwamba wewe ni wa thamani mbele za Kristo. Atarudi kukuchukua, atarudi kutuchukua. Tujitie moyo. Kuna mengine yanaweza kuwa magumu hapa niliyosema kueleweka, lakini nadhani mengine nitapata nafasi ya kuyaelezea, hasa habari ya jina. Naona inaweza kuleta changamoto kwa baadhi ya watu. Kwa hiyo naamini kwa neema ya Mungu tutaweza kujifunza nini maanisha nini niliposema kufutwa sio rahisi, na likifutwa limefutwa. Kwa neema ya Mungu naamini nitaendelea kujifunza na tutajua kipi ambacho kinatakiwa. Sasa rafiki, nikutie moyo, Yesu anarudi tena. Yuko mbinguni anaomba kwa ajili yako, kwa ajili yangu. Anaomba kwa sababu ni Mungu, sio sawa na binadamu. Binadamu ndio ukiwa anamwombea mtu fulani hawezi kuwa anamwombea mwingine. Lakini tutambue ya kwamba Yesu Kristo anapoomba ni Mungu, na Mungu anaona yote, anajua yote. Kwa hiyo anapotuombea, anapoomba kwa ajili yetu, anaomba sio kwa jumuiya tu, anaomba kwa ajili yangu binafsi, kana kwamba hakuna mtu. Kwa hiyo kila siku ninaamini Yesu, kila siku binafsi naamini, kila siku, kila saa Yesu ananiombea mimi. Ninaweza kuwa na changamoto, ninaweza kuwa nina moyo mgumu, ninaweza kuwa ninapuuzia, ninaweza kuwa ninakosa imani na kuwa na mashaka. Na hiyo yote Yesu ndiye anayoniombea nipate nguvu, nisikate tamaa. Kwa hiyo amini Yesu Kristo anakuombea. Ikiwa namwamini Yesu Kristo, hata kama bado hujamwamini, lakini bado anaomba umpokee. Maana anashughulika na wote kondoo waliopotea. Hakuna kondoo anayemwacha, kila mmoja anashughulika naye. Kwa hiyo jitie nguvu rafiki yangu, usikate tamaa. Mungu akutie nguvu. Ikiwa unapenda video hii, basi unaweza ukashare na marafiki na ukasubscribe ukijiandaa kwa ajili ya ujio wa pili wa Yesu Kristo. Kutakia siku njema. Amen.